Na sasa tuangazie taarifa ya kushangaza na vilevile kukera ambapo mwalimu mkuu wa shule ya Cheptebo, kaunti ya Uasin Gishu, ametuhumiwa kwa madai ya kuwanyanyasa kimapenzi watoto wa umri wa kati ya miaka 13 hadi 16 kwa kuwapapasa ama kwa kuwapa pesa na kisha kuwatishia. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Elvis Kosgei, mwalimu amekiri kutekeleza vitendo hivyo lakini amepewa adhabu ya kipekee na jamii.
Anacharazwa kwa hisani ya tabia na uchu wake. Kinaya iliyoje kwa mwalimu mkuu wa Cheptebo aliyezoea kuwapa nidhamu wanafunzi wake, lakini leo ananyoroshwa na wanakijiji. Kisa na maana
Mwaka ingine hata wazee wakaketi chini wakamuonya, lakini sasa ndio tulikuwa tujajua hii watoto wadogo, ndio sasa leo hii watoto wadogo wametokea. Mwingine ametambua mwingine, alafu mwingine huyo akatambua yangu. Sisi tu kukuwa tunajua hii wadogo, tulikuwa tunajua tu huyu mkubwa.
Sasa tumepata wako na msichana below 13 years na ni mwalimu tena, tumekuja tumerudisha yeye kwa shule, tumesamea yeye. Na huyu mtoto 13 years anafunza yeye kwa class, sijui anaambia nini akiwa class, watoto wanaonaje huyu mwalimu kwa darasa? Vile tumeenda hivi hivi, huyu mwingine tumetambua mwingine mwenye hatukuwa tunajua.
Saidia kukata mahindi, anapea kangumu, chapati. Ndio sisi tumesema kama wakazi hapa Karo Farm, huyo kijana ame leo na asipahama tutafanya mob justice kwa yeye. Ametuharibia rutoto, tumeona atamaliza watoto wote. Amekuwa ni fisi nyang'au mkubwa mwenye anamaliza watoto wetu. Hakuna uponyaji hapa. Tujui ni ukimwi, kaburi zimejaa kwa boma, hatujui. Aondoke leo.
ni hapa katika eneo la Kuinet ambapo wengi walifika kumkagua mwalimu huyu anayedaiwa kujipa ubwana katika michezo hatari.
Kuingia ndani sasa sikujua kenye anataka kunifanyia. Ndio akanishika tu by force. Sasa mimi nikauliza unanifanyia nini? Akakataa kusema. Na akaniambia mwisho atatoka na ujiende kwenu.
So alipokushika kwa force akakuingiza kwa nyumba, akaanza kukuvua manguo. Fafanua tu hapo.
Akaanza kunifua na akanilazimisha, alafu kumaliza akaniambia toka na ujiende nyumbani.
Nikakataa, nikaambia mamangu atalipa. Akaanza kunidanganya tena, nipenda nipenda, mpaka akanishika. Nilikuwa nikipita kwa barabara,
Alafu
nilikuwa siku ya kukata mahindi, akanishika kwa mahindi.
mkaenda.
Vile tulilala na yeye tukakuja, yeye akaenda kwake na mimi nikaenda nyumbani.
So alikwambia usiseme. Na mlipokuwa mkilala
Aliniambia nisiseme kwa shule, nisiseme kwa juu kwa shule tutakutana na yeye.
askari. Tulipomtaka mtuhumiwa kutueleza kuhusu tuhuma zinazomkabili, la kushangaza ni kwamba amedai shetani alimchanganya na tamaa za mwili. Ni nini yani ilikuwa inakusukuma mpaka una?
Damu kuchemka kwa damu na pia labda ni kuingiliwa kwa shetani kwa sababu unajua shetani huwezi jua vile inaingilia mtu.
So ungependa kusema nini kwa wazazi wa watoto hao na watoto hao? Unaomba msamaha?
Ningependa kuomba msamaha kwa wazazi wa watoto hawa na pia niombe msamaha kwa watoto wote.
Sasa nimeita polisi, tumekuja na tumepata huyo mtu na yeye mwenyewe amekubali kuwa akitenda hiyo kitendo.
Wadau wanaohusika wamedai sasa kuendeleza uchunguzi. Ni kisa ambacho huyu bwana anadai kwamba imetokana na msukumo wa damu ama ile raghba ya kuweza kushiriki katika lile tendo ambalo linaaminika kuwa la ndoa. Licha ya kudai kwamba ni shetani ndio ameweza kumtuma, huyu bwana amekiri kwamba kushiriki mahaba na watoto hawa wadogo ni jambo ambalo walitekeleza kwa hiari. Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini jambo hili kwa kina. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, katika eneo la Kuinet, kaunti ya Uasin Gishu.